Tunafanya hivyo kwa sababu takwimu zinatuonyesha kwamba 17% ya ajira ndani ya nchi inatolewa na mashirika na taasisi na wakala hizi. Kwa hiyo hatuwezi kuyaondoa ili ajira hii iweze kupotea, haiwezekani. Lakini niwaambie, katika maboresho tunayoyafanya hakuna nguvu kazi au ajira itakayopotea. Wote ambao wako kwenye mashirika aidha watamezwa kwengine au kutakuja mashirika mengine ambayo yana maana zaidi sasa hivi kuliko wakati yalipoanzishwa, na kwa hiyo hakuna ajira itakayopotea. Naomba msihofu, msiogope mabadiliko yaliyopo.
Tutafanya mapitio ya mafanikio tuliyoyapata huko nyuma mpaka leo. Vile vile tutaainisha changamoto tulizozipitia kwenye taasisi zetu, na mwisho kikao hiki kitatoa mwelekeo ambao tunatarajia tuwe nao kwa mafanikio zaidi.
Taasisi zenu. Mheshimiwa Rais, na sisi kama serikali tutafanya mageuzi ya kimfumo, lakini ili kuleta mabadiliko, Mheshimiwa Rais, mageuzi ya kimfumo peke yake hayatoshi. Tunahitaji mabadiliko ya utamaduni wa fikra, change in mindset. Hiyo hawezi kuleta Mheshimiwa Rais.
Mkakati nitayasema machache. Iko miradi inayosimamiwa na shirika la TANESCO, mradi wa Bwawa la Nyerere ambao unagharimu jumla ya shilingi trilioni 6.558. Mpaka hivi tunapozungumza Julai 31, mradi uko zaidi ya asilimia 90 na mkandarasi hadai hata shilingi moja. Serikali unaiongoza imekwisha kulipa trilioni 5.385. Uko mradi wa daraja la Kigongo Busisi bilioni 716.
Tunategemea serikali kulipa mishahara ya wafanyakazi wetu, lakini tunajitahidi sana sasa hivi kuzalisha ili tuweze kupunguza hiyo utegemezi. Tunafundisha pia, tunafanya kazi ya kuwafundisha graduates wanaomaliza vyuo, na hiyo pia tunategemea serikali kutoa nani. Kwa hiyo juhudi zetu ni kusajili wataalamu wengi zaidi ili tuweze wakilipa ile annual fee zao tuweze kuweza kujitegemea. Kwa hiyo bajeti yetu yote ni bajeti ambayo tunakusanya na kutumia, kusanya na kutumia. Tunatumika pia kukagua miradi yote yanayojengwa, majengo yote yanayojengwa nchini. Kwa hiyo tunatembelea mikoa yote ya Tanzania, mikoa 26, na kwa sababu hiyo tuna wafanyakazi katika zoni, tumeestablish zoni kama 5 ya kanda ya Ziwa, kanda ya Arusha, kanda ya Kati, kanda ya Kusini ya Dar es Salaam, na makao makuu yetu tuko Dodoma. Kwa hiyo tunafanya kazi zote kuhakikisha majengo yote yanayojengwa yako kwenye ubora unaotakiwa na pesa zinazotumika kwenye ujenzi zinatumika kama zilivyotakiwa kutumika, na wanaotumika katika ujenzi ni wale wataalamu ambao tumewasajili. Mwelekeo wa taasisi ni mzuri. Naona CEO wangu anafanya kazi kubwa sana na nini, kwa hiyo mwelekeo ni mzuri. Kwa hiyo with the support of the government ni kwamba tunaenda vizuri.